Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. E bwana, Diamond Platnumz atoa tamko rasmi kuhusiana na kile kitu ambacho kinachoendelea huko mitandaoni kuhusiana na bibie Zuchu, na pia kitu ambacho alichoweza kukigusia ni kuhusiana na yale ambayo yamekuwa yakizagaa mitandaoni kuhusiana na mke wake kuongelewa vibaya. Hichi kitu kimemgusa na leo hii ameweza kukiongelea na kusema kwamba ifike kipindi muweze kuheshimu wake za watu. Pale ambapo ninapotamani kuweza kuona kila kitu kinakuwa katika mikakati na misingi iliyo bora, hivyo natamani kuweza kuhakikisha kila linalotokea katika misingi liweze kudhibitiwa vizuri ipasavyo. Na tumeweza kuona kila kitu ambacho kilichoweza kutokea katika maisha, na wengi wao wanatamani kuweza kuona mimi nikimwacha bibie Zuchu na haitokuja kutokea katika maisha yangu, kwa sababu mimi nimeshampenda bibie Zuchu na natamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, kwani sipendezewi na mambo ambayo yanayozushwa mitandaoni. Ifike kipindi muweze kutambua thamani za watu, kwani binafsi nachukizwa na hiki ambacho kinachoendelea. Hivyo naamini katika haya yote kila kitu kitakuwa sawa. Sitamani kuweza kuona mke wangu akisemwa vibaya kwa namna yoyote ile, hivyo naomba muweze kumpa thamani na yeye aweze kufikia malengo ambayo aliyoweza kujiwekea katika maisha yake. Na mimi natamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo imara. Sipendezewi kuweza kuona haya ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki. Mimi binafsi naamini katika kila hatua ambayo ninayoipiga Mungu atasimama nami. Sipendezewi kuweza kuona mke wangu akiongelewa vibaya, hivyo naamini katika haya yote Mungu atasimama nami katika kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo imara. Sipendi kuweza kuona mke wangu anaongelewa vibaya. Bwana, mambo ndo kama hivyo. Diamond Platnumz ameweza kusisitiza zaidi na zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea kwa kipindi hiki, lakini pia watu wengi wamekuwa wakizungumza mambo mengi, lakini wacha tuone mwisho wa haya yote itakuwaje. Bwana, mimi nikusii kitu kimoja, kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.